Karibu ndugu mtazamaji wetu, kama ni mara yako ya kwanza unajiunga nasi Mswati Media, basi usisahau kubonyeza alama ya subscribe plus bell iliyoko juu ya video yako ili uendelee kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo. Basi tunakuangazia taarifa za usajili kutoka klabu ya Young Africans kwamba nani anatoka na nani anaingia. Basi leo tunakusogezea taarifa inayomhusu kiungo mshambuliaji standing striker kabisa ambaye ni Celestine Ecua ambaye amehusishwa kuhitajika kwa mkopo na timu ya JS Kabylie ya huko nchini Algeria. Hivyo klabu ya Young Africans wamekamilisha dili hilo la kumtoa mchezaji huyo kwa mkopo kuelekea JS Kabylie. Hivyo JS Kabylie watatakiwa kulipa mshahara wote wa mchezaji huyo Celestine Ecua kwa kipindi chote hicho cha mkopo ambacho wamekubaliana na Young Africans. Hivyo pia katika mchezo wao wa makundi watakaokutana JS Kabylie na Young Africans, katika mkataba wao inasema kwamba mchezaji huyo hatakiwi kucheza mechi hiyo. Hivyo watakapokutana Dar es Salaam kule New Amaan Complex, Celestine Ecua atakuwa na chama lake jipya la JS Kabylie, lakini hatoruhusiwa kucheza. Hivyo ni vipengele vya kimkataba ambavyo Young Africans na timu ya JS Kabylie wamekubaliana wakati wanakopeshana huyo mchezaji Celestine Ecua. Basi ndugu mtazamaji wetu, ikumbuke kwamba Celestine Ecua ni mchezaji ambaye amesajiliwa dirisha kubwa Young Africans, lakini hajaweza kuonyesha kiwango bora. Hivyo mabosi wa Young Africans kupitia kwa kocha Pedro Goncalves hawajaridhishwa na kiwango hicho na wakaingia sokoni kutafuta striker mwingine. Hivyo Young Africans mpaka kufikia jana walikuwa wamekamilisha prosesi hizo zote, na hivi karibuni mchezaji huyo atajiunga na JS Kabylie ya huko Algeria kwa ajili ya kuwatumikia mabosi wake wapya. Basi ndugu mtazamaji wetu, endelea kubaki nasi Mswati Media kwa taarifa zaidi zinazohusu michezo. Asante sana na karibu.